Na kuibia siri, kuna tafsiri mbili za ndoa kwenye kichwa au ubongo wa mwanamke, yaani anapokuwa kwenye ndoa au anapoishi kwenye ndoa. Tafsiri ya kwanza kwenye ubongo wa mwanamke, ndoa, anadhani yeye ni mshiriki, sio mmiliki, na hana hisa kwenye ile ndoa. Na ndio maana ukitaka kujua hilo, mtibue, utamsikia anasema kwani kwetu niliiba au niliua? Kwanza ninavumilia kwenye ndoa kwa sababu ya watoto tu, wasije kwa watoto nilikuwa nimeondoka siku nyingi. Yaani ndivyo walivyo, yaani sio ndoa, sio mume, watoto. Tafsiri ya pili ya ndoa kwa mwanamke au kwenye kichwa cha mwanamke, anadhani ya kwamba ndoa ni daraja la kuleta vitu. Mwanamke yoyote kwenye ndoa anateswa na vitu. Mkitibuana atataka mgawane. Hakuna mwanamke anayeondoka akaacha vitu. Ila wanaume wengi wanakimbia ndoa kwa anaacha vitu. Na ndio maana mke wa Lutu aligeuka nyuma kwa sababu ya vitu. Alikumbuka vitu alivyoviacha. Hawa ndivyo walivyo. Uelewaga hiyo wewe ikuingie.